Alright, it's Crazy Friday kama kawaida, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby, niko na Muhenga.
Course. It's your boy Sammy Sago right here. Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko powered muda huu na Coca-Cola.
Yes, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Na leo bwana, siku ya jana kilifanyika kile kikao kikubwa kabisa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ambaye alikuwa na wasanii mbalimbali wa sanaa nchini Tanzania.
Of course alifanya mkutano na wasanii wa muziki wa Bongo Flava, wasanii wa muziki kwa ujumla, na basically ilikuwa ni kujua changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye muziki wao, kitu gani kifanyike ili ku solve changamoto hizi na kuokoa tasnia yetu ya Bongo Flava.
Yeah.
Umeshaelewa. Lakini pia Waziri Mwakyembe alitoa onyo kwa wasanii wale ambao wamekuwa na wakiendekeza ile tabia ya kutaja majina haswa ya viongozi, umeona bana, kwenye rekodi zao, akiwaambia kwamba kwa namna moja ama nyingine tabia hiyo inaweza ikawapelekea wakapata matatizo na kujikuta mahakamani. Tuli kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Kama ulipitwa na kikao hichi cha Waziri Mwakyembe na wasanii, jambo moja kubwa na muhimu ambalo alizungumza ni hili.
Uhuru wa kutoa maoni yako, lakini hakuna haki dunia hii isiyo na mipaka. Tunaisema hilo mara kwa mara, na hakuna nchi duniani ambayo ina haki zisizo na mipaka. Hiyo nchi iko katika ndoto zako. Ibara 30 inasema usitumie haki yako kufinya haki za wengine na kuhatarisha maslahi ya umma. Sasa mbunge anaweza kukuchochea useme anayotaka yeye aseme, au wewe unafurahishwa na kinachosema bungeni na wewe ukitumia kwenye sanaa. Utaumia kijana wangu, kwa sababu mbunge analindwa na katiba hiyo hiyo ibara ya 100. Nimeona nije nayo muisikie vizuri, ambayo wewe huna. Ibara ya 100 inasema nini? Ngoja mwisho niyosomee. Sasa wengi mnafikiri kwa sababu nimemwona Mwakyembe si anafoka kule, basi na mimi nafoka hivi hivi. Utapelekwa mahakamani. Usituombe msaada kukutafutia wakili, hata Msando atakimbia. Ibara ya 100 inasema kutakuwa na uhuru wa mawazo, majadiliano na utaratibu katika bunge, na uhuru huo hautavunjwa wala kuhojiwa na chombo chochote katika Jamhuri ya Muungano. Sasa huo ni uhuru mkubwa kweli kweli ndani ya bunge. Sasa na wewe ukahamasika kwamba na wewe una uhuru huo, kijana wangu, hutafika mbali. Ndio hicho kilichokuwa kinanitisha, na huo ndio muktadha wa matamshi yangu ambayo baadhi yenu mliropoka kweli kweli, anatuzuia. Imba, utaenda mahakamani, tutakupeleka. We jiingize kama mbunge, sijui mbunge kwenye nyimbo, huna hiyo protection ya ibara ya 100. Nachotaka mfanikiwe katika tasnia yenu kama wanaofanikiwa wengine wote duniani. Na hili haliko Tanzania tu, haliko Tanzania tu. Ndio maana nilikuwa na wahoji vijana wengine kuniambia, hebu niambieni, dunia hii msanii gani amefanikiwa sana kwa kuingia kwenye siasa fifi? Siasa fifi ni za kupointi watu badala ya issues. Mmoja akasema ndio, nilishawahi kumsikia Bob Marley. Nikasema nitajie wimbo, maana mimi mwenyewe msanii mzuri tu. No woman no cry. Unajua ni aibu kubwa sana. No woman no cry ndio siasa. Hizo ni issues. Basi hata rafiki yangu sisi tulipokuwa tunakuwa tulikuwa na soul brother number 1 James Brown bwana, anasema I'm black and proud. Hiyo ni siasa. These are issues. Wewe sasa, lakini hata hivyo Lucky Dube bwana alikuwa anaimba siasa. Siasa gani? Oh, wimbo wa Prisoner. Jamani, hebu basi jueni basi Kiingereza. Hizi ni issues. Kwa hiyo vijana wangu, imba unavyotaka, una uhuru wote. Issues, no problem. Lakini don't tamper with other people's rights. Taja jina huyu jamaa, kidevu chake kiko upande na ndevu nyingi, wanajua Watu wengine wanajua tu kwamba huyu anamsema Mwakyembe. Mafumbo gani? Wanasheria tunaita innuendo. Sasa innuendo hiyo itakuharibia bure wakati wewe. Mimi namfahamu mwanamuziki mmoja tu wewe ambaye alikuwa kazi yake kubwa ni kupambana, Pela Robinson Kuti, lakini amekufa maskini. Vijana wangu, nawatakia kila mtu hapa awe na ndege, kila mtu hapa awe na maisha bora. Tasnia hii imetajirisha vijana wengi sana duniani. Kwa nini sio Tanzania? Na vipaji mnavyo vikubwa sana. Tumieni vipaji vyenu kusaidia familia zenu, kusaidia na nchi yenu. Na mimi naomba niwahakikishie, hakuna nchi bora kwenu wenyewe wasanii kama Tanzania. Nafika mpaka vijana wa Tanzania bila aibu, anasema, anaimba, anasema natamani ningezaliwa mbwa Ulaya. Unajilani mwenyewe kwa sababu utabakia mbwa hata hapa. Ni aibu tupu. Unajua ni kuzuzuka kwa ajabu. Dunia inakusikiliza. Nyie mna nguvu sana, mnasikilizwa kila mtu, watoto mpaka watu wazima.